Nini?
Kaa kimya. Ukinisumbua nitakuwa baba. Nachohitaji twende chumbani nikakuzagamue.
Nini? Niache. Sitaki. Niache.
Oya. Kama una upendo si ukatafuta wadangaji huko.
Amna. Alikuwa anahangaika kama na kifafa fulani hivi. Mimi ndio nilikuwa namsaidia.
Hapana, huyu ni mwongo, anakudanganya. Nikienda ananilazimisha kutoka chumbani yako ili ndiye naye.
Wewe naye ongea Kiswahili, mimi hata sikuelewi.
Alikuwa ananilazimisha kwenda chumbani kwake ili akanipagua utamu.
Kamari, ukiendelea kumsumbua huyu dada nitakutimua humu ndani.
Babe, nakumbuka jana usiku nilikwambia nini kuhusu huyu? Haka ni kajizi, kajambazi. Unaona sasa, kameshaanza kuiba watu humu ndani. Mjasiri hawezi kuacha asili yake. Ipo siku utanielewa.
Serious, badilika. Nitakufukuza humu ndani.
Haina noma madam. Hapo wenyewe shega tu. Nitabadilika. Nahisi kama nimekosea hivi. Na wala sijakusudia.
Kukita afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wakunisaidia hakuna.
Na wewe na ujikaze.
Kukita
Okay, baby. Mimi naenda.
He he he. Nini wewe hivi? Unaenda wapi?
Ha? Kwani jana
Ah ah. Nisubiri nikaoge, tuongozane wote mimi na wewe. Kwa sauti ile ya jana.
Tena?
Twende.
Sasa.
Anakuna cha nini?
Sasa baby.
Ni machungu na maumivu.
Najua jana nilikuumiza sana, ila naomba utambue mimi siwezi nikaivunja ndoa yako. Na kitu chochote kile nilichokiongea jana kibaya zilikuwa ni hasira tu. Wewe ni dada yangu kipenzi, itabaki kuwa hivyo. Na isitoshe wewe unanijua Ningekuwa akili zangu timamu nisingeweza kufanya kitu kama kile. Nisingeweza kutembea na shemeji yangu. Dada Laya, nakuambia sitaweza kufanya tena kitu kama kile. Na isitoshe, jana usiku aliniambia nikalale chumbani kwako, lakini sikuweza kufanya kitu kama kile kwa sababu siwezi kurudia tena kosa nililolifanya. Dada Laya, kuna kitu nilikuwa nataka nikisahau. Nilikuwa nakuomba unistiri kwa akili tu, maana nilikuwa nafanya mpango ili niende nikapange geto, maana niliona nikiendelea kukaa hapa nitavunja tu ndoa yako, na wala siwezi kwenda kwa mama nikiwa na hali kama hii. Ya bora tu niende mtaani nikakae.
Morning, madada.
Morning za nyumbani.
Njema tu, sijui wewe uba la moyo wangu.
Mimi ninachoamini sio kwamba wanaume wote ni waongo kwenye mapenzi, ila wewe ni mmoja kati ya wanaume waongo kwenye mapenzi.
Hapo umenipiga na kitu kizito, sijui unamaanisha nini.
Stop. Tuachane na hizo habari, tuendelee na kazi. Bibi, jukumu nililokupa jana limeenda sawa?
Yeah, nimelikamilisha, ila nilikuwa nahitaji masaa kama mawili hivi ili niweze kukamilisha ripoti.
Hakikisha ndani ya masaa 2 umeshaleta hilo faili.
Sawa boss, nitakuletea ripoti ikiwa imekamilika kwa usahihi zaidi. Ila na jambo jingine, naomba ufikirie juu ya hisia zangu kwako. Kiukweli nateseka sana na ninakuhitaji kwa dhati kabisa.
Chagua kitu hiki kimoja kati ya vitu vitatu. Nimfukuze mpenzi wako Dori kazi ili nikukubalie wewe, au uache kunisumbua, au Nikufukuze wewe, mimi na Dori tubaki na amani hapa ofisini.
Eh? Basi naomba nifikirie juu ya hilo, kisha nitakupa majibu.
Malaya. Unafuata nini hapa?
Habari ya asubuhi babe.
I'm not your babe.
Babe, what is this? Boda boda.
Ni malaya fulani hivi mdogo.
Okay, nimekufuata wewe mke wangu tuzungumze.
I'm not your wife.
Mm.
Yeah, sasa hivi nina mtu wangu ambaye nampenda. Mwanaume ambaye anajua majukumu yake, anajua nini anafanya. Na sio mara mara mbwa kama wewe. Unatakiwa uondoke.
Listen bro. Huyu sio mwanamke wa kulea wanaume wenye ndevu kama wewe. Huyu anatakiwa alee watoto. Huyu ni future wife. Sawa. Hebu kaangalia watu wengine wanaweza kukulea, sio huyu.
Kinachokuchekesha hapo kitu gani?
Ndugu yangu hapa kanifurahisha sana.
Umesahau kwamba nilikufanyia kila kitu. Nilikufungulia duka, nilikufungulia biashara nyingi tu, na still hukujali ukaendelea kunicheat. So take your time.
Kuna video nimekutumia, so ni vyema ukaangalia.
Umeshaanza drama zako.
Angalia kwanza. Umeona faida ya wanaume wenye ndevu? Sio vituo vya daladala, Bunju, Boko, Chama. And usisahau, soon as possible hizo video zitakuwa kwa ndugu zako, wafanyakazi wenzio na dunia yote.
Bendi, kwa nini umefanya hivi?
Don't panic, babe.
Babe.
And don't forget I'm not your babe. Hey, hey. Tafuta kwanza ndevu ndio uje tubishane. Achana na vituo vya daladala.
Babe.
Maugomvi yote yaliyotokea, hujawahi lala nje. Usiku wa kuamkia leo umefanya mapropaganda nisiyoyaelewa. Naomba uniambie, umelala wapi?
Ulipaswa kumuuliza hivyo mwanamke unayempenda. Kwa manyanyaso haya unayonifanyia na mateso yote unayonipa. Nanishangaza unakuniuliza nililala wapi mwanamke usiyenipenda.
Kama umeingiwa na pepo la tomboy na wewe unajikuta mwanaume, sasa ngoja nikuoneshe tofauti yangu na yako.
Yeah. Ooh. Chozi langu la samaki mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna.